Masala ya pension, ayu alikhwa. Pension ni pesa za uzeeni. Mfanyikazi leo anayefanya kazi kwenye shirika, kampuni na kadhalika na kadhalika, huwa kuna sehemu ya pesa anayokatwa mshahara wake inayokwenda kwenye pension ambayo inaitwa kwetu hapa Kenya inaitwa NSSF. Nafikiri mnaijua hiyo. Pesa hizi zinakatwa kwa namna ifuatayo. Kuna pesa ambayo inakatwa ya yule mfanyikazi, anakatiwa sehemu fulani ya pesa yake kulingana na ule mshahara. Sehemu fulani ya pesa inakatwa, kisha yule mwajiri ambaye ni employer aliyemwajiri kazi, pia na yeye wamuongezea pesa zingine juu ya zile pesa zake. Hizi pesa mbili zote zinajumuishwa, zinakwenda kwenye hazina, zinaingia kwenye mfuko wa serikali unaitwa pension fund. Ni fund hiyo, mfuko, hazina ya serikali kubwa hiyo kwa hapa nchini. Sasa ni muhimu kuelewa hizi pesa zinakwenda wapi na zinafanya nini. Hizi pesa zinapokwenda kule kwenye pension fund hazikai hivi fwa kule kwenye pension fund. Wale wasimamizi wa ile pension fund waliowekwa kusimamia hizi pesa wanazifanyia kazi, yani wanazizalisha zile pesa. Kwa lugha nyingine wanaziwekeza, wanazifanyia investment. Si kwamba zimekaa zinakungoja wewe ufike uzeeni upewe pesa zako, hapana, zinafanywa kazi. Sasa swala liko hapa, hii kazi inayofanyiwa ni kazi gani? Kazi inayofanyiwa, aghalabu ya hizi kazi ni kazi ambazo haziafikiani na sheria ya Uislamu. Hizi pesa zinawekezwa katika njia na mambo na misingi ambayo ina khalifu, inakwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Ghaliban, mara nyingi hizi pesa zinawekezwa invested katika bonds na security za serikali, government bonds na government securities. Na bondi na securities za serikali ni vifaa vya mikopo na serikali ambavyo vinazalisha riba. Bondi yoyote ya serikali, hata ile zero coupon pia unaambiwa tu ni zero coupon, lakini imebeba riba. Discounted imebeba riba, zote zina riba. Security na bondi za serikali zote zimebeba riba. Kwa hivyo hizi pesa zinakwenda kuzalisha riba. Sasa unapokuja wewe katika uzeeni kupewa pesa zako, unapewa pesa zako ambazo ni jasho lako pamoja na nyongeza iliyozalishwa kutokamana na amalia ya riba. Sasa basi, Muislamu anapokuja kupokea zile pesa, ikiwa anataka kuzitumia kwenye ibada ya haji, na wala sio ibada ya hija peke yake, hata wewe mwenyewe pia kuzitumia, ni muhimu sana kwanza ujue hesabu ya pesa zako hasa ni ngapi. Mimi tangu nifanye kazi nikiwa na miaka 25 mpaka nilipostaafu nikaritaya nikiwa na miaka 55 au 60. Amefanya kazi huyu Muislamu miaka 30. Kwa hivyo huu muda kwa ule mshahara nilikuwa nikipokea mimi, pesa zangu ni ngapi ambazo ni zangu zilizoko katika pension fund? Hizo ndio zako. Sasa hizo ndio ambazo kama unataka kwenda hija nenda nazo hija, hizo ni zako. Lakini zile za ziada ambazo ni nyingi, sio kidogo. Ile faida inayozalishwa ni sio faida kidogo kwa muda wa miaka 30, ni faida nyingi. Kwa hivyo zile za ziada sasa ndio ambazo ni zina shubha au ni haramu moja kwa moja, wakati tunajua kwamba zinafanyiwa kazi ya kuzalisha riba. Hiyo pesa si sawa Muislamu kuchukua akisema anakwenda nao hija, au hata unaitumia wewe mwenyewe kama Muislamu ikiwa unajua pesa hiyo imetoka wapi. Kwa hivyo kwa Muislamu sawa, msimamo wake ni kwamba ukienda kwenye pension fund ikiwa unaweza kudai hisabu ya pesa zako ambazo ni jasho lako ulizokuwa unakatiwa, hizo ndio halali kwako. Ama mazat zilizozidi zote juu ya hapo, ikiweza kwamba kuzitoa katika milki yako, hiyo ni bora, kwa sababu ni pesa za shubha, au kama zimeingia kwenye hesabu yako, basi utazichukua utakwenda kuzitoa katika sadaka au katika mambo mengine ya khairat, mambo mengine ya usaidizi au mambo mengine kama haya, kwa sababu pesa zile zikishaingia kwenye akaunti nazo pia huwezi Kuziregesha, huwezi kuziregesha kule kwenye pension fund. Nafikiri huyo ambaye ameuliza itakuwa amefahamu sasa hivi kwa nini tumesema ni pesa ambazo zina shubha au ni haram kwa upande huu ambao tumeueleza.